Weekend hii ilikuwa ni weekend kubwa sana kwa msanii wa hip hop. Huyu si mwingine ila ni Mr. Two, lakini wengi hupenda kumuita Sugu. Tunafahamu ni matukio mangapi makubwa yalitokea kwa usiku huo ambao alikuwa anazindua kitabu chake hicho. Sasa siko hapa kukuletea story hiyo kwa sababu story hiyo tayari tulikuwa tushaizungumzia. Niko hapa kukuambia kile ambacho unaweza ukawa haukukitambua kilikuwa kikiendelea siku hiyo, na hii labda kabla au baada, lakini lengo langu ni kukuletea kipande ambacho huyu wa kuitwa TID alikuwa anakiimba. Utasikia wimbo huo ambao anaimba ni kama wimbo wenye majonzi kweli kweli, lakini pia wenye huzuni fulani hivi, yani ni wimbo wenye mashiko ya hisia za ndani zaidi, na aliimba kwa hisia kabisa kabisa, na kizuri zaidi akaingizia na mistari pale kidogo akimtakia heri huyu wa kuitwa Professor Jay. Tunafahamu kabisa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kuonyesha mapenzi mazito kwenye muziki huu wa hip hop, lakini pia alionyesha mapenzi mazito kwa wanae hawa na hip hop. Akaongelea pia Professor Jay ambaye tunafahamu hali yake inazidi kuendelea kuwa nzuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo story kani kubwa sana hii, lakini ukipita nyuma sasa ya pazia ambako TID utamuona Jinako, utamuona TID mwenyewe akiwa anafanya show, kuna Lady Jaydee, kuna AY, kuna Mwana FA, umeona kuna Lord Eyez na wengine wengi sana. Sasa ukifuatilia utaona kuna ujumbe hapa anautoa, na mimi ningependa nikusogezea usikie kile ambacho TID alikuwa anamuimbia Professor Jay. Bwana, hawa wasanii kweli wana mapenzi mazito sana. Basi msikilize hapa TID akiimba wimbo huo kwa hisia nzito kweli kweli.
Machozi, nasema tena siwezi kuishi tena nyumbani lonji. Kumbuka nilikuenzi siku yetu ya harusi, nabaki tuna kivuli fanani. Nimekumbuka Profesa Jay siku kama Where's Jay? Where's Professor Jay? Rudi nyumbani kiongozi. Thank you, G. Jay, we want you back. Nawe, niko nawe Professor Jay. Mbele na machozi yako. Asubuhi nikiamka, kitandani na kutafuta, nauliza uko wapi Gardner?
Nadhani umemsikia vizuri kabisa. Haya ni mapenzi ya hali ya juu kwa wanamuziki hawa wa Bongo Flava, na wanaonyesha ni jinsi gani wana umoja pale mwenzao wanapopata tatizo lazima wahakikishe wanalitatua kwa pamoja. Bwana, hii ni Msasa Media. Basi hakikisha tu umesubscribe, kucomment pamoja na kulike, kwani story ni nyingi sana sana. Na kama unavyojua kwenye Facebook tunapatikana kama Msasa Online, hivyo hivyo kwenye Twitter, lakini pia kwenye Instagram. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD, nachokuomba tu subscribe bana. Bye bye, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.